Taveta wanahofu kukosa mavuno baada ya nzige kuvamia mashamba yao. Nicholas Ndiga kwa mengi zaidi kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Hofu imetanda kaunti ya Taita Taveta baada ya nzige kuvamia mashamba mengi, huku wakulima wengi wakikadiria hasara kubwa.
Hao tulikuwa tunawasikia wakiwa huko mbali, leo wamefika hapa kwetu, wanaitwa nzige. Sasa mahindi sasa tumeanza kuwa na hofu. Tumeanza kupalilia na mahindi vile zinaendelea, lakini vile tumeona, sijui serikali itatusaidia vipi kuhusu hawa wanyama. Maanake pasipo hivyo hatutapata kitu, kulingana na vile tulikuwa tunaona kwa wenzetu huko Ukambani, huko no sehemu za Nairobi huko mbele mbele.
Hata niliwaona tu wakuja kama wingu, wengi sana. Sasa wengine wakateremka chini, kuteremka chini hivi nikaona wako yellow yellow. Nikashangaa kwani hawa ni wadudu gani? Sikufahamu kama ni nzige. Sasa saa zile naambia majirani ndo wananiambia hawa ndo wanaitwa nzige, hata tunaona wapi kwa TV. Wanakaa hivi hivi vile walivyo.
Tayari nzige hao wameharibu mimea mashambani kama vile mahindi na kunde, huku wakulima hao wakihofia kukosa mavuno msimu huu.
Nzige na wanashambulia mmea kabisa, na tunahitaji msaada kwa serikali kwa haraka, maana hawa wadudu tunawafukuza hata wanaendelea kushambulia tu, na hii imekuwa niyo kazi yenyewe ya kufukuzana nao wadudu.
Wanaingia kwa shamba, wanaingia chini, wanakula mahindi na wanaharibu mazingira kabisa hapa kabisa. Watu ni wengi kabisa, yani hata wakiingia hata kwa dakika moja hivi wanamaliza mahindi kabisa. Kwa hivyo tunaomba serikali kama iko na madawa tusaidie nayo, kwa sababu wameweza kuharibu tayari tangu jana.
Nicholas Ndiga, TV47, Taita Taveta.